يروي لنا الإمام مسلم في صحيحه عن سيدنا عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قام يصلي فقرأ قول الله عز وجل لنبينا سيدنا إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم، قول الله عز وجل: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وتلا قول عيسى عليه السلام: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ثم أخذ يبكي صلى الله عليه وسلم ويقول: اللهم أمتي أمتي. فإذا بالله تبارك وتعالى يأمر سيدنا جبريل عليه السلام ويقول له: وربك أعلم يا جبريل، اذهب إلى محمد وسله ما يبكيك. فينزل سيدنا جبريل ويسأل الحبيب صلى الله عليه وسلم عن سر بكائه، فيخبره بما هو أعلم، أي بما ربنا عز وجل أعلم به، ويقول: يا جبريل أمتي أمتي. فيصعد سيدنا جبريل، فإذا بالله رب العالمين الذي لا يفعل إلا ما يرضي حبيبه صلى الله عليه وسلم ويقول: يا جبريل اذهب إلى محمد وقل له إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك.
Katika jumla ya huruma yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumza kwamba ameipokea hadithi Imamu Muslim ambaye anasema hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikimzungumza Ibrahim alayhi salam. Kauli inayosema, e Mola wangu, hakika masanamu yamewapoteza wengi katika watu. Akasema yeyote ambaye atanifuata hakika ni katika mimi, kwamba yule atakayenitii katika haya nimwambia kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Allah ni katika mimi. Lakini akaisoma pia vile vile kauli ya Isa alayhi salam ambaye ikimwambia ikizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala na nukuu ya kwamba in tu'adhibuhum, kwamba ikiwa utawaadhibu Allah hakika hawa ni waja wako, na kama utawasamehe hakika wewe ni mshindi na mwingi wa hikma. Alipoyasoma maneno haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na akasema, e Mola wangu, umma wangu, umma wangu, kisha akalia. Alipolia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, nenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati anamwambia, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi, akamwambia nenda kamuulize kipi kinachokuliza. Jibril akamwendea na akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Akasema, ewe Jibril, ewe Jibril, nenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kilio chake hicho, kuhusiana na masikitiko yake kwa umma wake, mwambie hakika sisi tutakuridhisha katika umma wako na wala hatutakufanyia ubaya, kwa maana tutakusaidia, tutakuonea huruma. Katika maneno ambayo yanaonesha huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini.